Kwao kuna venye mzaa wake anakuwaga anasianwa kule hivyo kwa Freemason. Kumbe unaona do hadi akosi huyu kaa ni kuitisha anaitisha tu. Madem akona
Ukienda place anaitisha tu kitu anataka.
Afu kaa ni madem akona wao. Mimi nashindwa mimi na mimi kwani mimi nilifanya nini?
Yeah.
Mimi sipati madem hivi. Kumbe huyu kuna kitu anatumia.
We?
Hivyo mi tukaendelea. Mi bado sikuwa najua, mi kaa ni do anakuja na wakanipatiaga simu fulani. Hiyo simu huwezi operate venye wewe unataka.
Simu.
Mi nikiichukua nikifungua hivi kaa ni usiku inanionyesha vitu zake. Alafu nikaa inanivuta, unaona? Kumbe ule mani amenipatia vitu za kunivuta hadi kule hivyo.
Kukuvuta sasa uingie kabisa.
Niingie na huko sana mimi hadi kafikaga time nimekaa na hiyo simu sana, lakini naona vitaenda kule ni venye nimezoea tu, nikapelekwa kule. Mimi nikawaambia bro yangu alikataa. Na bro yangu ni mtu wa kuomba. Wakaniambia ni lazima kaa si huyo ati nilete pia bro yangu huyo mbigi pia ni the same tu hadi huyo akikuja.
Yeah.
Mimi nikawaambia bro, nitajaribu ikishia ni sawa. Na wakaniambia ukimleta wewe utapatiwa do fulani na hadi ni gari unataka utapatiwa kila kitu unataka. Hadi kaa ni
Na saa hiyo hata hujafika 18, kijana mdogo
hadi kaa nashindwa sana napelekwa wapi sasa? Wakaniambia sasa huku kwetu kwenye umeletwa sasa huku ndiko kuzuri, huku ndiko final, sijui yako. Sasa nikifanya hii mission ya mwisho wataacha sasa kunitumanga.
Ehe.
Mimi nikauliza ni gani hii ya mwisho juu hadi mimi nimechoka mimi pia mimi mwenyewe. Wakaniambia sasa wewe tunataka saa upige mission ya mwisho na yenye utafanya ikuwe umeua watu wengi. Sikamwonyesha ile simu, hii simu ndio kila kitu. Kumbe hivyo nimempatia ile simu naye pia zikamvu.
Haya.
Nakwambia hizo vitu zilikuwa na nguvu, yani zinavuta hadi pasta.
So unampatia simu ndo hiyo umalizane na hii river.
Nimalizane na hii story ziwe zimwangukie hizo vitu. Juu ya mimi naona yeye ni man of God. Najua sasa nikimpatia haziwezi msumbua sana.
Ako na power, sio story nini.
Itakuwa tu sawa. Nikaenda nikampatia hiyo simu.
Hiyo ni aje?
Fiti fiti.
Mbona unakaa msee amenuna?
Ah, ni hivyo tu kutulia.
Ah. Sawa, at least tuchangamke kiasi. Unajua hata kaa life inakuanga imepiga msee, bado lazima uchangamke ndo uendelee pia kupiga hustle, kung'ang'ana na life, si ndio? So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na wasee nisikie story yao, maana naamini watu wanapitia through vitu mob, lakini kupitia story yako inaweza funza mtu, inaweza kusaidia pia wewe kwa njia ingine tofauti. So kabla tuendelee, nataka utuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Kimemia. Na mimi naishi mji wa Thika, lakini nimetoka pande ya Kenol.
Okay. Kenol iko? Oh, Kenol iko Kabati, si Thika. Ah, so John, life yako inaanza. James, umesema James ama John?
John.
Oh. So life yako inaanzia wapi?
Mi life yangu imekuwa tu sawa, lakini bado imekuwa too hard. Jumanze, mi nitakupatia life story yangu nikiwa chuo. Nilikuwa chuo nikiwa form 1.
Ngoja kwanza kabla ufike chuo. Maisha pale utotoni ilikuwaje?
Ilikuwa tu fiti, nimezaliwa kwa wale watoto wengine. Na kulelewa bado nimelelewa kwa wale watoto wengine. Sidhani kama kumekuwa, lakini kumekuwa bado na challenges. Unajua ukosagi challenges. Juu bado mimi ni msee wa single mother. So challenges zimekuwa mob. Lakini juu ya God tu nimefika penye nimefika. Na bado atanifikisha hapo pengine.
Okay. Ukigrow, so mama mzae kukua, mama tu ndo mlikuwa naye? Mkazaliwa wangapi?
Most of the time ni ile nimekuwa tu na mkuu.
Okay.
Ulizaliwa peke yako?
Ah, tuko watatu.
Okay.
Sasa mimi ndo ule mdogo. Wengine wote sasa wako mashughuli za kwao. So naona mimi ndo niko mdogo huku hivi. So lazima hadi kila mtu apige shughuli yake kani haso. Sasa kila mtu anga anajitegemea.
Okay. So tupeleke through ukigrow maisha ilikuwaje kabla hata tufike kwa hiyo form 1 nini? Aha.
Mimi nilikuwa nikiwa raima, so naona mimi ndo mdogo. Wengine ndo walikuwa wabigi. So huyu mbigi kuna ule first born. Yeye alikuwa ameshamaliza chuo. So hadi alikuwa yeye hakuwa anashindaga home mostly, alikuwa anashinda na huyu mwingine wa pili. So hadi nikiwa chuo huyu mwingine ndo hadi alikuwa ananishughulikia bado mambo za shule 1 2 1 2, juu unajua mokoro bado lazima aende shughuli. So ndo alikuwa ananipeleka chuo hivyo hadi nikafika class 8. Unaona eh? Lakini bado tumekuwa kujakuwa kurahisi bado juu najua bado nikiwa class 1 mpaka class 4 nimesomea private. So wengine wote wajasomea private, mimi ndo nimesomea private. Pia si eti walikuwa wananitakiaga sana. Juu naona mimi ndio tu nimesomea hadi private, afu pia wale walikuwa wamewekwa, si ndio nimewekwa saa hii, si yenye nilikuwa nimewekwa. Mi kaa ni asubuhi ningepataga hadi kaa nikamkate. Lakini wao mostly walikuwa wananiambia mi hadi nimejaribu, wao walikuwa wanamkiaga hadi sembe.
Sembe yenye ilibaki usiku.
Sembe yenye ilibakia. So hadi si ati bado walikuwa wananitakiaga sana. Juu kaa ni chuo naona nimepelekwa private, wao wamesomea public. Alafu unaamkia, tuna imagine unaenda kule hivyo public, umeamkia ugali, unaenda ukakunywa uji kule hivyo. So na mimi bado nilikuwa nimewekwa life fit juu nilikuwa private. So hadi nikipelekwa chuo, huyu mwingine bado alikuwa anaendaga akinikemea sana. Ananiambia wewe kwanza, wewe kazi yako ni kushinda nimekupeleka chuo kama mtoto. So hadi bado tunaenda tukiwa tumekosana. Hadi tukiwa kwa nyumba, bado nilikuwa nakaa bado na wasiwasi juu huyu hakuwa ananitakia hivyo sana. Kaa tumeachwa na yeye unapata hadi kaa ni chakula ananiwekea kidogo. Yaani tumadharau hivi twingi. Lakini tu tukaendelea hivyo na ikabidi tu tumekaa hivyo juu saa atafanya nini, hawezi niua. Simebidi tu amekaa na mimi. Tukaendelea hivyo hadi sasa ndio nikatolewa private after mkuru sasa kwenye alikuwa anafanya wera kumesimama. Akakosa hadi school fees. Ikabidi nimepelekwa public. Naona alifurahia sana huyo jamaa kwanza, huyo bro ya mimi.
Mtoshane.
Tutoshane. Alifurahia lakini na mimi nilitii tu juu sasa mkuru hawezi fanya otherwise. Wera imesimama na hadi wakaika watarudi very soon. So imebidi tu amenipeleka public ning'ang'ane kama wengine. Sana mi bado nikienda kula bado nachangamka. Kani kusoma nasoma. Naona bado hadi kani exam napita. Bado wanashindwa kwani mimi na mimi. Hadi nikapelekwa wapi bado napita. Sasa bado wananisikililia wivu. Unajua kukosagi hivyo. Lakini bado mi najua bado mi naomba God hivi hivi. Hadi kaa nitakuja kuomoka siku moja nitawasaidia hadi kawa wananitesaga hivyo. Lakini nilienda hivyo hadi nikafika class 7. Kufika class 8 ikakuwa tena na challenges 1 2 1 2. Chuo yetu ikachomwa.
We.
Unaona tuko primary. Kuchomwa sasa ikabidi tumekaa home miezi kaa 7. Leo tumekaa home sasa kurudi chuo hadi vitu zingine uradi imebidi tena nimerepeat, nimerudishwa 7 badala niende 8.
Kukaa home saa ingine iko tu na zake.
Iko tu na zake juu hadi vitu zingine unapata umepitwa nyuma. Na unajua class 7 venye inakuwa na vitu important.
Hapo ndo basic kwanza.
So imebidi tu nimerudia. Sasa hivyo kurudia ameniacha. Yeye alimaliza sasa mimi ndo nimeachwa chuo. Yes, akapelekwa secondary, mimi nikarudishwa primary. Lakini ilibidigi tu nimetijwa, hakuna kitu naweza fanya. Nikasoma nikasoma, lakini sikurudishwa ile chuo juu manze tuliona hiyo chuo kama hadi wanachoma shule na wako primary. Na ukirudi na sasa tukiendelea endelea. Lakini kwa nimesikia fununu fununu pia huko kukuagia tena maneno. Jua pale chini hiyo shule yetu Penye iko bado kuna makaburi pale hivyo. Kwa sikia huko kuna kuwa na vitu zake huko kwa hizo makaburi. So huko hadi bado kuwa kuzuri hivyo sana. Juu kama class 8 haungekosaga student anakufa. Ndio uone hiyo chuo ikuwa mzuri.
Kulikuwa tu na vitu ziko Tu hazieleweki.
Vitu zake tu yani. Eh, huko hadi nilikuwa soma juu kukosa otherwise. Lakini nikatolewa huko nikapelekwa ingine.
So hii ukirepeat ulichange shule sasa.
Ni change shule. Nikaenda ingine, so huko ndiko nilisomea hadi nikafika class 8. Saa class 8 sasa ndio tukafanya KCPE. Sasa ndio tukamaliza. Sasa si mtu akimaliza sasa ndio uende vitu zako. Ndio upelekwe secondary. Eh, tukakaa, lakini kabla niende bado kulikuwa na challenges juu uliona hadi bro yangu hakuendeleaga tena after amefika form 2. Juu hadi school fees imekosekana. Sasa mimi hadi kuingia shule ilikuwa ni shida. Sasa ikabidi huyu mwenye ako form 2 aache shule ndo mimi niingie. Na ilibidi tu juu ya imebidi ameacha aende kwa bro yangu ule mbigi amuonyeshe hustle hadi waweze kuboost madhe, mimi nionekane kanta so. Sasa ikabidi ameacha na ako form 2, mimi ndio niendelee. Lakini nilikaa kaa mwaka moja hadi kabla sijajoin. Hadi wenye tulitoka na wao waliniacha nyumbani, nakumbuka vizuri. Hivyo bado kwa hiyo shughuli kabidi tu nimetii juu hadi hakuna school fees, imebidi tu umekaa. Lakini nakaa bado nikipiga tu hustle hustle, siwezi kaa hivyo idle. Eh, lazima nipige hustle ndio hadi nikakaa one year nje. Tena hadi sasa ndio ikafika wakati madhe akakuwa kuna doa ako nayo kiasi na bro ya mimi akakuwa kuna doa miunganisha, lakini bado itoshi. Sasa tukatafutaka chuo na tukaenda bado na mzee fulani wa kijiji ndiye aende niongelelee niingie na hiyo do yenye niko nayo. Sasa tukaenda na wakaitikia. Kumbe wanaitikia bado na macho ya kando juu ya yule mzee ndio ako pale. Huo nimeenda nimesoma miezi 2 3 hadi sikumaliza term ya kwanza. Wakanifukuza. Nitafute hiyo do ingine. Si nikarudi nyumbani. Sasa tena tukarudi na mzazi. Mzazi akaambua mimi kuna kitu naweza kusaidia. Labda mi nikuje na school. Sasa ikabidi tu tumerudi na mzazi, tukae nyumbani. Kwa hiyo harakati mzazi kwanza akaniambia yeye sahii ana do na bro yangu pia akakuwa ana do, ile do alikuwa nayo alipatiana. Nimeanza kupiga hustle. Huo nimepiga hustle, nimepatana bado na maboys wengine huko nje. Tukajuana hivyo hivyo. Kumbe kwa hizo harakati kuna boys fulani hapo, huyo kijana bado sikuwa sikiaga riba zake mzuri mzuri. Hiyo tukakuwa marafiki na yeye, lakini zile form naona ako nazo.
Saa hiyo sasa ni hii duration sasa unangoja kuingia form 1, eh?
Eh, nishaingia lakini nimeshafukuzwa. Eh, sasa nimefukuzwa school fees. Sasa tukapatana na huyo boys, lakini huyu ako na do, yani akosi do. Na mimi nadai mtu ako na do hivyo, nadhani anaweza muachilia. Kama ni asubuhi tunaamka, amenipeleka na huku huku. Kumbe huyu kijana kwao kuna venye mzaa wake anakuwaga na siani wa kule hivyo kwa Freemason. Eh, kumbe unaona do hadi akosi huyu, kani kuitisha anaitisha tu. Madema
Ukienda place anaitisha tu kitu anataka.
Afu kani madema kona wao. Eh, mimi nashindwa mimi na mimi kwani mimi nilifanya nini? Mimi sipati madem hivi. Kumbe huyu kuna kitu anatumia.
We?
Eh, hivyo mimi tukaendelea. Mi bado sikuwa najua, mi kaa ni doa nakuja nazo tunazikula. Mi sistuki. Ndio until ikafika time akakuja akaniambia, eh, mi kwetu mzee wangu kuna venye wanatokeaga hivi usiku wakiwa sijui wao wanaanza kuomba vitu zingine hapo wakiwa wamewasha makando usiku.
We?
Eh, hivyo akaniambia hivyo, nikamuuliza ai rada. Na kwani nini mnaombaga hiyo usiku watu wakiwa wamelala? Akaniambia si tunaombaga hivyo. Hivyo ndio kawaida yani nimeshazoeshwa hivyo na mzae wake.
Oh.
Eh, ni kitu amezoea. Kumbe mzae wake ni memba kule. So unaona lakini hadi mimi sikurada hiyo story, lakini niliona tu ni kuomba ile ya kawaida. Juu hadi sikushindania ati ni inaweza kuwa ni mashaitani ama ni nini. Sasa nikamwambia labda nyinyi mnaombaga usiku, wengine wakiomba mchana.
Mimi na mimi nikatii, nikamwambia wewe tutaongea kesho. Ilikuwa jioni, nikamwambia tutaongea kesho. Hivyo nimeenda nikakaa pale kwetu, sijui ni aje ilikuja movie fulani ikaekwa. Na ile movie ina rate na ile story alinipatia. Juu naona venye wanaomba ndivyo ule alikuwa ananiambia wanaomba, nao venye wanaomba nikaa ni mashaito. Juu naona manyungu hapo hadi. Na ule alikuwa ananiambia the same same thing. Ai, nikajaribu kufikiria huyu kijana kwani ni wakula ni mimi anataka kupatiana.
Rada yake ni kukupatiana.
Rada yake Juu ndio sasa hadi mimi nikarada nikaona we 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 we, kumbe hizi pesa tunakulaga ni za huku. Na nashindagwa juu huyu kijana akosagi do. Kumbe huyu kijana ni wakule hivyo. Sasa nimeona hiyo story asubuhi hadi venye ilifika sikumwambia kitu. Mimi nilinyamazia tu story, lakini bado nikaroda yake. Nikajaribu kumuingiza ingiza hivi anipeleke hadi kwao. Ikafika siku akaniambia leo mzee wangu hayuko, tunaweza enda. Mimi na mimi nikuenda hivyo, mimi ni mtu wa kusorora sorora. Kusorora nikaona mahali wanafichaka tu vitu twao. Oto tunyungu tu nini. Kuona hivyo nikajijazia tu na ile story. Kumbe huyo kijana alikuwaga wa kule hivyo. Akanipatiaga siku fulani simu.
Kule hivyo ni wapi?
Sikule kwa Freemason. Wakanipatiaga simu fulani. Hiyo simu huwezi operate venye wewe unataka.
Simu.
Eh. Mimi nikiichukua, nikiifungua hivi kani usiku inanionyesha vitu zake. Alafu nikaa inanivuta, unaona? Kumbe ule mani amenipatia vitu za kunivuta hadi kule hivyo.
Kukuvuta sasa uingie kabisa.
Eh, niingie na huko. Sana mimi hadi kafikaga time nimekaa na hiyo simu sana, lakini naona vitu zenye iko nazo si vitu za kawaida. Juu mchana ina operate tu kawaida, lakini usiku inaleta vitu zingine unashindwa, kwani hii ni ya wapi? Hai, nikakaaga hivi na hadi nikasema sasa sitarudi kuiwasha usiku. Usiku nikizima inajiwasha.
Kai.
Lazima saa niitumie. Kumbe hivyo nilitumia bado wananichukua mavitu zangu, ma details nini nini. Gai gai, kumbe wamenivutia. Usiku ikifika naona naitwa na nakujiwa hadi huko usiku nikiwa nimelala, naona nimekujiwa kabisa.
Na si ati ulikubali, ni hii simu tu venye walikusaidia.
Na si ati nilikubali hii simu, kumbe kuna vitu imenichukua hadi imenipeana. Na nikiitwa kabla nikatae, naona mi naenda. Tunaenda mahali unaona ile ni bahari kabisa. Na unaingia na mkiingia uguzi maji hadi unajiguza unasikia yuko mbaridi, Lakini mko kwa maji, mnaona mmeingia hadi mahali.
Lakini mko kwa maji.
Guys, sasa ukienda huko unapata wamejaa huko. Kai gai, vitu zenye usherati iko huko. Kama ni unaona tu moto iko pale, lakini huku kuna watu lakini wajavaa vitu za kawaida, unaona wamevaa black hivi kiplani. Alafu hawa watu kuna hadi wengine unaona ni kaa hadi wako na pembe, lakini unaona ni kaa umeota.
Yeah. O, ukiona hizi vitu unadhani uko kwa ndoto.
Guy, nadhani hadi ni ndoto niko. Guy, lakini naona ni real, hadi nikishika hivi naona nimeshika. Sasa kuona hivyo mbidi hadi nimeamka kwanza kuona kaa ni real, nione kaa niko huko, lakini naona niko kwa kitanda. Sasa nashindwa, kwani kunaenda aje? Kumbe nikilala na kujiwa na hizo vitu nikakuwa mtindo. Mimi na mimi nikaenda hivyo hadi nikazoea. Sasa hadi nikakuwa nikaa nimekuwa memba wa huko.
Oh, anytime unalala hiyo spirit yako inachukuliwa.
Inachukuliwa tu naenda. Kaina nikakuwaga tu nimezoea huko juu nilienda huko nikaonyeshwa hadi rada za do. Ai, mimi na mimi vile nimepata rada za do. Yaani niliendaga hivyo hadi nikazoea, ikafika time hadi chuo nikaacha kuenda.
We.
Nilikuwa nimefukuziwa ofisi lakini niliacha kuenda. Ikafikaga mahali nimepata tudo. Nikaambia mkoro, mi kuna do nimepata, naweza jirudisha shule. Na nikaulizwa hiyo do umepata wapi na uendagi kazi? Kamwambia oh, sijali. Si wewe mama ulikuwa unataka ya school fees. Na nikaenda nikalipa. Lakini nikiwa chuo nikaa niko chuo nikaa si huko, niko kula kwa zile vitu. Hadi mwalimu akifundisha ni mimi tu, ni kimwili tu kiko hapo, lakini vitu zenye mi naona vitu zangu. Juu naona nikaa tu naimba huko, nikaa nazungukia moto. Vitu zenye nilikuwa naona.
Lakini mimi sistuki juu bado napata do. Unaona, mi nikiattend hiyo kitu wakini, yani saa zote nikibebwa na hizo vitu na niattend, sikosi kupata mshahara kiasi, sipati kupata do. Unaona ile simu walinipatia, hapo ndio nilikuwa napata do zimetumwa
Ha.
kwa hiyo simu. Sasa hadi mimi nashindwa ni aje, lakini na mimi sishindani juu na mimi nahitaji do.
Na zinatumwa za nini?
Eh. Nikaenda hivyo nikaona kumbe huyu kijana alikuwa anafanya hivi anapata do. Eh, mimi nikaona pia iko fiti, kaa hivi ndivyo watakuwa nafanya napata do. Kumbe sikuwa najua ukikaa kaa huko utaanza kuitishwa watu wenyu.
Kai.
Hivyo nimekaa huko nimeambiwa sasa, yani naona kabisa watu wananiambia nilete bro yangu, nafaa nilete bro yangu sijui.
Usiku,
Eh, usiku. Nimbebe usiku nimlete. Nilikuwa naambiwa nikimpatia hiyo simu hadi yeye atakuja. Sasa bro yangu naye alikuwa mtu wa kuomba. Bro yangu nikimpatia ile simu hadi anaikataa kabisa, anashindwa mbona anaikataa, lakini sitaki kumwambia story ya nini ya zile mavitu. Juu anaweza kataa hadi kabisa. Sasa nikimpatia lakini ile simu yeye anasikizia tu anakataa. Eh, mimi venye nilienda kulala, nikaenda kule, ni venye nimezoea tu nikapelekwa kule. Eh, mimi nikawaambia bro yangu alikataa. Na bro yangu ni mtu wa kuomba. Wakaniambia ni lazima kaa si huyo ati nilete pia bro yangu huyo mbigi pia ni the same tu hadi huyo akikuja. Eh, mimi nikawaambia bro nitajaribu ikishia ni sawa. Na wakaniambia ukimleta wewe utapatiwa do fulani na hadi ni gari unataka utapatiwa kila kitu unataka. Hadi kaa ni
Na saa hiyo hata hujafika 18, kijana mdogo tu.
hadi kaa sijafika 18 guy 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 guy. Hadi unashindwa kwani hao watu wanataka nikatae masomo. Hey, ikafika mchana, ikafika asubuhi. Kabla niende shule nikasema sitaenda. Niende nitafute bro yangu mkubwa. Juu mimi nimeambililiwa do. Zile do hadi zimefanya yani nione shule hakuna kitu. Eh, mimi nikaacha kuangalia tu simu kama kawaida asubuhi napata hadi nimetumia do kani fare nataka iko hapo. Za kukula iko hapo, lakini ile do yake kuna mahali huwezi itumia. Iko na mahali specific, kama ni kitu unataka kuna mahali unaweza nunua, lakini kuna mahali huwezi itikia. Unaweza enda ununue upate uko na tissue, umeshika tissue.
Guy.
Eh. So hadi ukienda kununua bado kuna mahali unaenda kununua mahali specific. Bro yangu ule mbigi kumpelekea hiyo simu, juu nilikuwa nataka tu achukue hiyo simu. Bro yangu aliitikia kuichukua.
Ulidai aichukue ndio sasa pia yeye hizi vitu zimvute.
Zimvute. Eh, juu niliambiwa nimpeleke. Nikampatia ile simu na yeye akaitikia, nikamwacha nayo, nikajifanya nimesahau na nikaacha na nikaenda mimi shughuli zangu. Hey, mi kurudi bro yangu ananiambia nini hii simu iko na vitu zake. Kama mi naonanga hivyo, nikamuuliza ni nini, kwani umeona nini? Na mi kuna kitu naonanga. Mi nikichukua naona tu natumia kawaida. Lakini yeye akichukua naona vitu zake. Hey, kumbe hadi hapo kumbe amepatiana bado details zake. Nakwambia hiyo simu ilikuwa design nyingine tu, kuchukua tu na kupatiana. Pia usiku mi kwenda kulala, vile niliendaga home kwenda kulala, si nimekujiwa kwenda kule napatana na bro yangu.
Guy.
Guy, kumbe hadi yeye alishavutwa wako huko. Eh, na nikaambiwa nimefanya vizuri. Kuna mavitu ziko zinaniongelesha zinaniambia nimefanya vizuri. Na hadi saa hadi wakaniongeza cheo. Nasikia nimeongezwa mpaka cheo. Sasa nikatumwa shule. Kwa shule enda sijui nifanye sijui nini nipeane sacrifice. Hadi walikuwa wameniambiaga nikiweza nichome shule.
Guy.
Unasikia zimeni control. Zinaniambia hadi nichome shule.
Zime take over sasa life yako.
Na mimi juu naona tu do, yani hadi nashindwa sijui nafikiria aje. Mi nikiendaga chuo, yani hadi nikienda chuo wananiambia wewe hadi ukikosa kuenda chuo kuna mtu atakuuliza. Na si uongo, nimelipa school fees lakini siendi chuo na nikienda hakuna mtu anashindania na mimi. Juu hadi nikiwa hapo ni kama hadi kasi huko wamenirepresent bado. Na wanaona tu niko lakini mi si yuko. Nikaenda hivyo ikafika najua yetu ikuwaga boarding, ilikuwa day. Nikataimingi senye watu wameenda home. Pesa hadi ya kununua nikaambiwa kaa ni mafuta nataka nitakuwa nimetumiwa hapo do. Nikaenda nikanunua mafuta nikarusha kwa bag na nikakuja jioni senye watu wameenda home. Nikaenda nikamwagilia haka kwa area kote. Guy, kumwagilia tu hivyo nilipataka nimewasha moto na sijui nimewasha aje.
Kai.
Na badala nipotee, naona tu nimesimama hapo hadi siwezi kupotea. Naona tu nisimame hapo kwanza niangalie, na nasikia kucheka tu. Yaani nasikia nimefurahia kufanya hivyo vile nimefanya. Na nikaona tu kumechomeka. Na mimi nikapoteaga. Asubuhi nikakujaga shule kama kawaida. Tukaambiwa leo hakuna shule, unaona shule ilichomeka. Sasa tukaambiwa tukae home kama miezi kaa 4 hivi.
Mko mnasoma day school?
Eh, day school. Sasa ikabidi tumepelekwa home.
Kwa hivyo hata hizi moto saa ingine tunaona kwa mashule si za kawaida.
nimechoma shule. Eh, si za kawaida. Eh, mi nimepiga shughuli yangu, nimeenda kule. Yaani hao watu hadi wamefurahishwa na mimi, juu hakuna kitu nakataa. Na kila kitu nafanya vizuri. Hadi wakiniambia nipeane nini. Sasa ndivyo nikakaa huko, nikakaa huko, wakaanza kuniambia stori za kuleta mzazi.
Ngoja kwanza kabla ifike hapo. Hii time sasa hii ya shule imefanyika na bro yako already ako ndani. Ni nini umefanyiwa in return?
Ai, unadhani sasa walinipea do aje? Eh, do alinipatia, nikaenda nikanunulia mkoro wangu kaa ni vitu za nyumba. Mkoro wangu anashindwa kwenye natoa do sana, lakini namwambia we madhe usistuke, wewe unataka tu do. Mimi kuna mahali nilipata haso. Nikaenda nikanunua vitu za nyumba, vitu 1 2 1 2. Bro yangu ndo ule mwenye alikataa rada. Nikampeleka na rada, nikakaa nikicheli anataka nampatia, hadi anashangaa kwenye natoa do na niye alikuwa ananipeaga do. Lakini ule bro yangu mbigi pia ameingizwa huko. Kumbe yeye ako na rada, najua yeye pia venye aliingizwa huko, yeye aliambiwa atapatiwa do, pia yeye apeleke huyu bro yake aone kama atavutilia huyu mwingine.
Huyu bro muombaji.
Eh, huyu muombaji huyu. Pia yeye alishindwa kabisa. Sasa na yeye akapatiwa, yeye pia yeye alianza kupatiwa tudo tudo, nikaona bro yangu ameanza kujenga. Lakini mimi niko rada, najua kwenye do inatoka. Eh, mkoro wangu akashindwa hadi kwenye bro yangu anatoa do. Mimi mkoro wangu hadi yeye alikuwa anamdanganyaga saa zingine, mimi nikiwa hadi na tudo usistuke, nimepewa na bro yangu ule mbi.
Mbi.
Eh, juu anaona ako na do kama anapata za kujenga. Eh, watu kwa kijiji wakaanza kushangaa na sisi.
Hii kuomoka hii ni gani?
Hii kuomoka tunaomoka aje? Juu hadi bro yangu alikuja hadi akajengea mamangu. Amemjengea akajenga hapo ploti kaa tatu. Na ni yeye alikuwa tumekula shida yani hadi shule
As in kijiji ilikuwa inawatambua na mashida.
Naona ikisema tumalize hizo miezi 4 tulioko nyumbani na shule. Tulikuwa tumemaliza hadi kujenga, amejenga nyumba yake na akajenga ya mamangu. Na hakuna mahali mjengo inasimama, fulo ya do iko. Tunajua kula tu ni do unapatiwa, do unapatiwa, bora yake unapeleka kitu umeitishwa. Eh, mimi walifurahishagwa na mimi sana venye kwanza nilichomaga shule. Na mimi sioni kama ni big deal. Juu ni nilichomaga, kulichomekaga sana huko. Eh, mimi nafurahia tu lakini hawa watu walianza sasa kunitumia kabisa. Nikaona hawa wananiitisha mzazi ati nipeleke mamangu. Sasa ndio nitakuwa tajiri kabisa. Kama ni mashida tutaondokea kabisa kabisa yani. Wakaniambia watanipea utajiri yote. Najua huko unaonyeshwa hadi kipicha ukiwa mahali peke yako. Vile unaonekana ati niko huko mahali majuu. Hadi yuko Kenya. Hey, ukionyeshwa hivyo wewe unafurahia hadi unaona hey, sikafanifanye kenye wananiambia. Lakini bado ya kuleta mzazi hiyo ilikuwa ngumu sana. Nilishindwa. Juu
Hapo kwa mzazi wameenda sana.
Hapo wameenda sana, nilishindwa kabisa. Lakini sasa nilijaribu kukaa hivi nikawaza nikawaza. Sasa nikaona nikipeleka mzazi itakuwa aje? Nikajaribu kuwaza kuwaza na nikitoka bado itakuwa aje? Si tutasota. Lakini mimi hizo vitu zikanisumbua zikanisumbua, mimi wakajaribu kunivuta ati nilete mzazi. Zikaona siwezi, wakajaribigi bro yangu mbigi. Bro yangu mbigi sasa na yeye akushindaga ati amekataa kukataa. Yeye alikuja kujaribu kuona kama mzazi anaweza itikia. Kumpatia the same same phone, mzazi alikataa kuchukua pia yeye
Kwa hivyo maneno ilikuwa kwa hii phone.
Kwa hii simu. Juu hii simu tu ukiichukua inakupatiana kule. Mzazi kupatiwa pia yeye ni mtu wa kuomba, nikaa ni Mungu. Yaani anakataa kabisa, yeye anasema hataki. Kaa ni simu ni ingine tu, kafaka na kabambe kake, yeye hataki tu hiyo simu. Na akakataa na akakataa, kumbe na yeye ni Mungu anamsaidia.
Mi nikaendelea kule, tukarudi hadi shule. Shule nikapata imefanyiwa renovation.
Masomo wewe unaendelea nayo tu.
Eh, lakini hadi nikienda chuo, si kaa niko chuo. Juu nikienda hadi niko kwa daro lakini nabebwa na vitu. Naona tu niko vitu zangu mimi. Lakini mwalimu ananiona tu niko hapa. Mwalimu kukaenda hivi term ya kwanza ikaisha, ya pili. Mwalimu akaanza kuni notice. Hakuna kitu nashika. Juu mimi niko daro lakini si yuko daro. Juu naona nabebwa.
Ile design mse uko absent minded tu kwa class.
Mwalimu akani notice. Juu ilikujaga time nikiwa nimebebwa na hizo vitu akakuja akaniguzaguza. Na ananiguzaguza kabisa na hadi simuangalii, sifanyi kitu. Huyu akaona haki si yuko huku.
Ngonja. Kwani hadi ukiwa class kuna design ulikuwa unabebwa na hizo
Na hizo vitu zimenibeba zimenipeleka na huko. Yaani ameniguzaguza Eh.
Huko tu bado kwa bahari.
Mi naona tu ananiguzaguza tu lakini hakuna kitu hadi nafanya. Mi nimeangalia tu blackboard. Hadi anashindwa na mimi. Ndio sasa nikakaa hivi like 5 minutes akaachana mimi, nikakaa like 5 minutes. Sikaachana na mimi tena. Ndio akakuja tena akaniita kanda after class imeisha. Na akaniuliza kama kuna kitu inanisumbua. Mimi nikamwambia hakuna kitu. Nikaa nikausingizi kiasi juu ya kusoma sana usiku, unaona? Na akaelewa tu akaachana na mimi, lakini bado yeye anaona kuna kakitu. Mimi na mimi si unajua ikakuwa kama mtindo tu. Nikaendelea tu nikiwa daro nimebebwa na hizo vitu si yuko hadi. Lakini ikifika time ya exam najipata tu naandika tu answers. Na sikuwa nasoma. Naandika tu, naandika tu. Hadi mwalimu anashangaa na mimi sana. Afu ikifika masaa ya kuenda kaa ni CU ama CA, mi sitaki kuenda. Najificha kule nyuma ya madarasa. Juu nasikia
Ilikuwanga compulsory mtu aende CU ama CA moja yake.
ama CA. Nasikia tu sitaki kuenda, nikikaribia hapo hadi nasikia kuna kitu. Naambiwa na mavitu tu nisikaribia hapo. Mimi na mimi najificha huko kwa macho. Mi hiyo kitu ikanisumbua sana, zikanisumbua sana. Hadi ikafika time venye niliingia form 2. Ikafika time sasa zikaniambia ati nichome shule watu wakiwa shule.
Tena.
Eh. Sasa wananiambia sasa nichome watu wakiwa huko. Sijui kama wanataka damu ama ni nini. Hii mimi hiyo kitu ikanisumbua, ikanisumbua venye wamezoea hadi wakanitumia do.
Itakuwa sasa ni mtindo ya kuchoma shule.
Ni mtindo ya kuchoma shule. Sasa saa hii design hadi kumewekwa makamera suko. Sasa hadi unaweza julikana haraka sana. Lakini kitu hadi ilinifurahisha ni ati najua venye niliendea mafuta na nikarudi, juu nilikuja the next day asubuhi kama kawaida, watu wakiwa wamebeba vitabu, mimi nimebeba mafuta. Juu najipata tu hadi si mimi nafanya vitu zingine. Guy, watu venye wameenda lunch kama ni hizo prep, nikamwaga mafuta kwa darasa yetu. Darasa yetu ndio watu walikuwa wameendaga PE. Sasa na mimi sikuendaga, ndio nikabaki nikimwaga huko mafuta. Lakini ile kabla nienda niwashe, kabla niwashe hiyo moto, kwa kuwa na student amerudi kwa darasa, asikii vizuri, amerudi kulala kwa darasa. So naona ikakuwa challenge sana. Juu naona nikiwasha nitachoma huyu. Na mimi sitaki hivyo. Mi hiyo kitu ikanikalia sana. Zinaniambia tu niwashe, niwashe moto. Ikanikalia tu sana. Na nikashindwa kabisa na nikatoka na nikaenda. Nikaenda nikakaa tu mahali peke yangu. Na ikafikaga jioni, lakini wenye walirudigi wanasikia kuna nuka mafuta. Na wanashindwa mafuta inatoka wapi. Wakaambiwa hiyo darasa isiingiwe na ifungwe kabisa. Kumbe ni mimi nilimwaga mafuta na nikaenda. Na mimi kurudi hadi mimi najifanya hakuna kitu najua. Lakini Eh, ilikuwa imebaki tu kuwasha, lakini nilishindwa juu nilisikia guilty sana.
Ilikuwa imebaki tu kuwasha.
Hadi kuchoma ule mtu amelala pale hivyo. Nikaenda nikakaa na huko kurudi ndio napata watu wamekoroga hapo kwa klasi yetu. Wanashindwa hadi wao mafuta imetoka wapi na ni shule. Kamera kuangaliwa hakuna kitu zinaona. Na zilikuwa on lakini hakuna kitu zinaona.
Ni kama ulikuwa protected.
Nikaa niko hadi nikaa ni spirit. Haziwezi niona yani. Mi hadi mi vile tuliona tukaangalia kwa camera footage nikaona sionekani na sionekani kabisa.
Sasa hapo ndipo hadi nilipata ujasiri. Sasa nikakuwa siogopi.
Confidence.
Confidence. Sasa venye hiyo darasa iliambiago ifungwe na ndio kuoshwa tena, na hiyo darasa najua ilikaaga wiki moja hadi kabla ijaingiwa. Juu anaogopa kunaweza ingia kuwashwa moto na kulikuwa kumepatikana moto ingine. Mimi nikapata confidence sasa, ndio nikaendaga sasa, nikakujaga sasa na mafuta sasa mingi after watu sasa wameenda home. Nikamwagiliaga huko kwote na ni usiku na naona tuko kwa watu wanne hivi tutafanya hiyo kazi. Na ni mimi hadi nawapanga nawaambia mwage huko kwote na tukaacha tumewasha moto. Hiyo kitu hadi ilikujaga kwa news. Juu imechoma mara mbili sasa hiyo shule. Na tukaichomanga. Gai gai gai. Kufika asubuhi kurudi venye hiyo shule ilikuwa inakaa. Hey, ikabidi hadi imefungwa kabisa, walimu hawawezi kuweka security kwa hiyo shule. Hey, mi ikafikaga time bado zinanisumbua venye zimefurahia nimefanya hiyo mambo, zikani appreciate juu venye nilirudiki kwetu nilipata kwa ile simu doze zimetumwa huko ni do mingi sana.
So wewe ndo bado ulikuwa in control ya hii simu.
Eh, hii simu bado sijaitupa juu hadi siwezi weza kuitupa. Iko tu hapo, unapata tu imetumwa do. Eh, mimi na mimi kaa ni wasichana vile nilikuwa naona rafiki yangu anafanya kwa wasichana. Na yeye mimi sasa nikakuwa hivyo. Juu kaa ni do.
Wasichana nao unajua hata watambuangi miaka, bora kichele.
Eh, bora uko na do. Sana mimi nilikuwa na do hiyo time. Eh, nikaenda hivyo kandi today niko natuo. Lakini ile do bado ilikuwa inanisumbuaga juu kuna mahali huwezi itumia, yani inatumika mahali specific. Kuna mahali unaweza enda kutoa hivi pata umeshika tissue na ulikuwa unajua umeshika do. So hiyo do haikuwa bado mzuri. Hiyo do ilinisumbua sana.
Hii sasa ya hii mara ya mwisho.
Eh, hii mara ya mwisho sasa bro yangu nikajaribu kumcontact kumuuliza anaendelea aje. Juu yeye alikuwa anajua rada yangu mimi na yeye, anajua sini wa kule. Yeye akaniambia anaendelea vizuri hadi anataka wamesikia wamemuitisha sijui nini. Yeye alikuwa na katoi kamoja anawaambia wapeleke katoi.
Ui.
Yeye akaniambia hadi yeye hiyo kitu imemkalia sana. Mimi nikamwambia pia mimi nilikuwa nimeitishwa mkoro. Yeye akaniambia tutafanya aje na tuliingia kwa hii kitu. Nikamwambia wewe hebu wewe jaribu kutoka ama mimi nianzie. Akaniambia acha yeye aanzie kujaribu kutoka. Guy ananiambia alienda kwa pasta sijui kumpatia hizo mashida zake. Hivyo amempatia pasta, amemkataa, amemwambia hey, wewe sitawezana na shida zako.
Pasta alimkataa.
Alimkataa juu unajua huyu hadi amepewa cheo. Yaani mimi na bro yangu tulikuwa tumepewa cheo kule hivyo juu ya kazi yetu safi. Pasta akamkataa akamwambia we yako imezidi. Hey, wewe sijui utafanyiwa nini. Akarudi nyumbani ananiambia akilala guy anasikia kinyongo kabisa, anaulizwa kwa nini unataka kutoka na umetumia do yetu. Na wanasikia wakimwambia yetu ikuwagi rahisi. Wanamnyonga kabisa kabisa, unaona huyu ananyongwa kabisa. Yeye akaniambia he, asubuhi kunipigia akaniambia we huku kumekuwa kunoma hadi huwezi toka kama unataka kutoka. Akaniambia hadi nisishinde nikijaribu kutoka juu nitateseka tu. Akaniambia sasa penye imefika sasa tutafute solution. Juu the more tunakaa huku the more bado hizi vitu zinatusumbua. Unajua hazichoki kuitisha, ni kuitisha tu zinaitisha. Zikakuja zikaniambia kuna bro yako fulani hivyo, wakaniambia huyu brother yako sijui nini. Usiku after zimeniita na kule kwa zinaniitaga. Bro yako naona alijaribu kutoka na tutammaliza. Hey, mi kusikia hivyo pia mi nikaogopa kutoka. Hey, wakaniambia hadi uko jaribu uko ready kutoka? Nikawaambia hapana, mi niko tu sawa. Oh, tunataka mtu kama wewe. Hey, bro yangu na yeye kusikia hivyo pia ilibidi tu amechange mind yake na kuwa tu akubaki huko. Juu sasa hakuna kitu ingine tunaweza fanya. Lakini penye wamestakia tu penye wanataka tu tulete sisi wote wanataka tulete mzazi. Hey, ikakuwa ni very hard hapo.
Wanadai tu mzazi.
Mzazi ikakuwa ni ngumu sana. Hey, juu najaribu kuwaza mkuru kwa watu wote bado na.
Bro yangu huyu mwingine huyo hadi waliachana na yeye juu aliona huyo hawezi. Huyu bro yangu pia siku mbili tatu hivi akajaribu kukuja kwangu, kukuja kwetu tulikuwa nakaa mimi na mkoro wangu. Najua alikuwa amejikombolea. Kwa tulikuwa nakaa na akaniita kando akajaribu kuniambia, kuniuliza kwenye hii do tunatoa. Mimi nikamwambia wewe usijali, si unajua tu ni haso ya huku. Wewe unataka do ama unataka nini? Na hivyo nimempea do akushindania, akanyamazia hiyo story na akaenda, lakini bado anataka kujua kwenye hii do inatoka, juu anashangaa kwa tunatoa do, hatuendi wira. Mi niko tu. Ikafika time nikiwa form 2, sikuingiaga hadi term 1. Term 1 nikuishaga ndio tuchome shule. Tukakaaga home, ikafika term 2. Unaona hiyo nini yangu hapo ni kwa masomo bado imekuwa ni hard. Juu hadi hakuna kitu nimesoma kutoka form 1. Nikafika form 2 term 2. Term 2 sasa ikabidi nimechenjiwa shule juu naona ile shule ndio iko na
Na shida.
Nikamwambia mokoro pesa iko. Nipeleke boarding.
Kai.
Akanipeleka boarding. Juu nayo pesa ilikuwaga juu najua do tunatoa tu kule. Akanipeleka boarding. Boarding ni usiku tukaendaga na nikaacha nimeadmitiwa 1 2 1 2. Kamaliza mwezi ya kwanza ya pili. Nikiwa nimelala usiku bado naona the same same thing, lakini naona sasa wamenichange, kuna mahali wananipeleka. Nashindwa sana, napelekwa wapi sasa? Wakaniambia sasa huku kwetu kwenye umeletwa sasa huku ndiko kuzuri, huku ndiko final, sijui yako. Sasa nikifanya hii mission ya mwisho wataacha sasa kunitumanga.
Kai. Ehe.
Mimi nikauliza ni gani hii ya mwisho juu hadi mimi nimechoka mimi pia mimi mwenyewe. Wakaniambia sasa wewe tunataka saa upige mission ya mwisho na yenye utafanya ikuwe umeua watu wengi sana. Hiyo mimi na mimi nikajijazia tu wanataka tena nichome shule. Na kwa hiyo shule hadi sijakaa sana, nimekaa mwezi moja. Tena wanataka tena ichomeke. Mimi nikawaambia we hapo itakuwa ngumu. Lakini bado zinanilazimisha. Juu najua sina say na mimi nilitikiaga. Juu nimekula do yao. Kaniambia we utabidi umejua ujui wewe huku ikuwagi rahisi, wewe ukikula ya huku wewe jua tu itabidi umelipia. Ikabidi tu nimetii. Nikafanya tu the same same thing. Lakini nikienda kuwasha kule moto huku kulikuwa huko ma student wa huko kulikuwa hadi kumejengako nini ya mapasta. Kulikuwa na pasta alikuwaga huko. Huyo alikuwa anaombaga sana na so huko hadi challenge ilikuwaga singewashaga moto juu hadi mafuta ningeendeaga wapi. Unajua alikuwa inabidigi napotea juu unajua nikuwa day nilikuwa natokaga asubuhi nakuja na mafuta juu nimetumia hadi do ya mafuta napata tu do kwa hiyo simu. Ile simu sikuiwashaga juu nilikuwa najua hii ndio kila kitu. Nikaibebaga kwa bag lakini iko off. Lakini hiyo simu haiwezi pigwa, huwezi fanya kitu tu ni ya kuoperate na wale watu. Ikabidi wamenisumbua kabisa nichome hiyo shule nichome kabisa. Mi nikaenda nikaongea na ule pastor nikamwambiaga, mi kuna kitu inanisumbua. Inaniambia hizo vitu zimenisumbua kutoka nikiwa form 1. Na mpaka saa hizi zinanisumbua. Na zinaniambia ati nichome shule. Nasikia zikiniambia tu hivyo zinataka damu.
Zimetake control ya maisha yako.
Ya maisha yangu yani hadi nashindwa. Nikaongea na ule pastor, na ule pastor akaelewa akaniambia wewe pia si wa kwanza. Nimepatana na wengi pia wamepatana na vitu kama hizo. Tukaongeaga na ule pastor, tukaongea. Akaniombeaga siku ya kwanza. Mimi si nikaona sasa nimekuwa free na hadi nikamwonyesha ile simu, hii simu ndio kila kitu. Kumbe hivyo nimempatia ile simu, naye pia zikamvu.
Haya.
Nakwambia hizo vitu zilikuwa na nguvu, yani zinavuta hadi pasta.
So unampatia simu ndo hiyo umalizane na hii river.
Nimalizane na hii story ziwe zimwangukie hizo vitu. Juu ya mimi naona yeye ni man of God. Najua sasa nikimpatia haziwezi msumbua sana.
Ako na power, sio story nini.
Itakuwa tu sawa. Nikaenda nikampatia hiyo simu. Hey, hizo vitu zikamvuta. Guy ananiambia, "Guy, kwani hizi ni nini unaonaga?" Kumbe hivyo nimempatia amekaa hiyo nao hiyo usiku nikamwachiaga. Kumbe hizo vitu pia zimemvuta.
Nikienda kuongea na yule pasta mchana, si venye tulikuwa tunaongea usiku.
Kai.
Kai anaanza kuniambia, "We ni nini sasa, kwani shida iko wapi? Badala ufurahie huko na venye kuna pesa." Na ni yeye alikuwa ananiambia niombe sana niachane na hizo vitu. Sasa ananiambia nifurahie venye kuna pesa. Kumbe pia alishatumiwa do. Nakwambia do, hakuna mtu anaga shida ya do. Do inaweza fanya ufanye kila kitu.
Wala.
Na hii do, manzi. Kumbe ule pasta pia alishavutwa na akakuwa wa hiyo nini. Tukaendelea hivyo, pasta akakuwa ndiye anakuja kuniita usiku kwa dorm. Najua yeye hawezi ulizwa yeye ni pasta. Anakuja ananiita, tunaenda huko. Kumbe hivyo tumeenda hivyo na yeye, tumeanza kubebwa na zile mavitu.
Tena zaidi sasa.
Zaidi sasa kabisa, juu hadi zimepata partner. Sana mtu zinaweza kucontrol. Sasa ule ndio alikuwa yeye ndio ananipeleka na kuna kitu wanataka tufanye, wanatumia ule pasta na yeye ananikujia. Hey, ule pasta akatumiagwa akaambiwa sasa pia ulete ma student wengine. Ikifika kani sio akienda. Yeye kitu akikuguza unakuwa tu umeanza kuona vitu zako.
We, na sasa unajua pasta anaguza watu wengi.
Eh, sasa unadhania tulibebaga aje ma student wengi nakumbuka. Ma student walijoiningi huko. Hadi usiku unaona usiku nikikujia na zile vitu napata tumekuwa wengi. Na naona hizi sura zote nazionaga kwa shule. Nikajua kumbe tumekuwa wengi hivi. Sasa nikapata confidence kabisa, kaa tuko wengi iko tu sawa. Hizo vitu zikakuja zikatusumbua ile shule, yani ilikuwaga yani hadi mwalimu akifunza yeye anaona tu hawa watu wayuko. Yaani walimu pia wakaanza kukataa kufunza ile shule. Juu wanaogopa vitu zenye pia wao wanaona usiku. Wanasikia tu makelele iko huko ya mapaka. Mapaka tu usiku, alafu ma student pia wataki kulala. Hao wenye tumeniniwa na wao. Yes, ukashikanaga sasa wote tumekontroliwa kitu the same. Tunakaa marobots, yani ni kukontroliwa, tukaambiwa tuchome shule. Tulikuwa student 15 plus ule pastor. Najua ule pastor ndio alituendeaga mafuta na akatuletea. Na akatupatiaga, nakumbukaga ilikuwaga usiku wa saa 7 ndio tulipatiaga hiyo mafuta tuanze kumwaga huko, na sisi tulimwagaga huko juu hatujui kile tunafanya, si ni mafuta tu tunamwaga. Unajua tuliwashaga huko na kukawakaga moto kwa dorm. Hiyo siku nakumbukaga kulichomekaga kama student wa saba na wakubakiaga wa saba wote walikufaga. Jua wengine waliweza kupotea, vitu zote zikachomekaga, kila kitu ikachomekaga, ma student wa saba wakachomekaga. Hey, si tukiwa hapo tumefurahia gai gai gai, yani unaona umefanya kitu moja mzuri sana. Na kule hivyo tukienda bado tumeappreciatiwa, bado wanafurahishwa na sisi sana. Jukaa ni kitu wametuambia tunaipiga teketeke, shughuli tunapiga teketeke, unaona? Hey, mi siku hiyo kitu ikanisumbuaka sana juu hadi tulipelekako home nyumbani tena, tukaa home. Gai, pia mama yangu anashindwa, kwani wewe shule zote nakupeleka kunaenda aje? Pia yeye akaogopaga akaniambia, wewe sijui kadi utarudi hiyo boarding. Sasa utakaa karibu huko mimi na wewe na tutakuwa tunaomba kila siku jioni. Juu sasa kenye ameona hadi nikaa ni kifo inaniandama. Juu kila mahali naenda kukosi kutokea kitu. Kule kwa tulitoka juu ya mambo ya kuchoma choma shule. Sasa huku tena tumeshachoma. Hadi uchunguzi ikifanywa hakuna kitu inapatikana ati kaa kuna watu walichoma. Inaonekana tu ni moto ulitoka from nowhere. Kumbe kuna ma student pia tulifanyaga.
Lakini chini ya maji mnajua ni nyinyi.
Eh, si tunajua ni sisi, lakini huwezi bonga, hadi huwezi ongea kitu. Juu pia umefungwa zile vitu zina kucontrol design nyingine. Hadi ikifika usiku mnapata tena myuko mahali the same home the same, lakini mmepatana kutu the same. Na sasa mko mmefukuzwa shule, mambo kwanza mkae nyumbani. Unapata tumepatana huko. Tukaendelea na shughuli yetu kama kawaida. Mi ikafika wakati mi nikaona mi sitaendelea na hii mambo ya uuaji. Mi ikabidigi nimeambia mkuru wangu kila kitu. Nikabidi sasa nikasema penye imefika itabidi sana nimefungulia mkuru roho. Juu manzee nateseka sana na hizi vitu. Sasa nikamwambia hizo vitu zinanisumbua. Nikamwambia hey, huku si kuzuri. Hizi mashitani kuna vitu mimi zimeishi kunisumbua kutoka nikiwa form 1. Hizi vitu zinanicontrollingi tu. Naona vitu zangu. Sasa ndio nikamwelezeaga na nikamwambiaga hadi do unaonaga tukiwa nayo.
Kuna simu fulani nilipatiago. Na hiyo simu ndo inakuwa kila kitu, hadi bro yangu ule mbigi pia ni wa hiyo kitu. Hii na akaniambiaga pia venye nimeona kuna siku hizi pia kuna venye mko na do sana. Kuna venye pia nimeishi kushuku, lakini bado naombaga Mungu. Sasa ndio tukamwambia venye kuko na venye tulipatanaga na hizo vitu. Ndio akaniambia sasa hivi mambo tutaongea tukiwa na bro yako na tutaenda kanisa. Si ndio tukaitagwa sisi wote na tukapeleka kwa kanisa. Tukaenda tukaambia pastor kila kitu venye kuko, venye tumeishi kusumbuliwa.
Mlipelekwa kwa church tofauti sasa na ule pasi mliinitiate.
Sasa tulipelekwa kwa pastor mwenye tunajua huyu anajulikana na anaweza deal na hizo vitu. Tukaenda na tukamwambia mashida zetu na tukaombewa. Wiki ikaisha kama naona sijakujiwa na hizo vitu.
Aya.
Na tukamaliza wiki ingine na nikiuliza hadi bro yangu ananiambia mimi niko tu sawa.
Kwa hivyo hadi bro yako alikubali hii story nayo haiendi viti.
Lakini ile nyumba yenye tulikuwa nayo kai sijui watu walitoka wapi na wakasema hiyo nyumba ni yao, na pia wako na mavitu zote, mabarua zote. Ile nyumba zile vitu zao zote.
Ile nyumba mlijengea Mukuru.
Mpaka ya bro yangu yote zilikujiwa na zikabebwa. Tukaambiwa hizi kuna vitu amjalipia sijui nini, sijui si zenyu, tukaonyeshwa hadi makaratasi za original, tukaambiwa tukatoe zetu. Zetu pia hatuna za hiyo title. Sasa ikabidi tu tumetii na tumetoka. Sasa tumerudi kwa life tena ya kunini, ya kustruggle. Na tulikuwa hadi tulikuwa na do hadi unaweza shindwa, watu walishangaa mara moja tu.
Mlikuwanga tu hadi watu yani wanawatambua design.
Design wanaona tuko na do. Wakaona tena tumerudishwa kwa ile life ya nini, wakashindwa kwani tulikuwa tunatoa wapi hizi do. Sasa ndio pia wakapataka, najua rumors hazikosai kutembea. Watu pia wakatutengaga after wamesikia story yetu, lakini ilikaa for the some time ikabidi hadi tumehama hiyo mtaa juu hatuwezi kaa na watu. Juu hadi story wanaanza kutuambia, tuambia hey, wewe mtoto wa kule kwa jirani huyo wachane na story zake, wewe nasikia alikuwa anatoa do mahali fulani. Ikabidi tumehama hiyo mtaa na tumeenda mtaa ingine. Sasa ndio tuliendaga na tukaanza life ingine. Sasa mpaka sasa hivi penye nimefika. Na nimeshukuru tu God juu manzee we hizo vitu zimeniondokea kabisa.
Zilikuondokea.
Sasa hii hadi nasikiaga tu niko tu sawa.
Na huo beshte yako mwenye alikupeanga ile simu?
Beshte yangu hadi sijuagi kwenye aliendaga kutoka anipee simu. Juu tulihamaga vile nilihamishaga ile chuo, najua tulitokaga hapo hivyo. Juu sasa nikatokaga hiyo mtaa tukakuja mtaa mwingine ndio niende boarding. Sasa na tena boarding tunaona kulichomeka. Tukakaa nyumbani. Sasa ndio nimeambiwa tukaachana na hizo story. Ikabidi tena nimerepeat. Sasa nianze form 2 fresh.
Kwa hivyo through ile time yote hadi yenye mlikuwa unalala unajipata mko huko kwa maji, hakuna time uliwahi muona kwa hizo situation?
Sijaipatana na yeye tena. Kumbe pia alinipatia zile vitu zake. Sasa hiyo kitu ilikuwaga ni kuachiana, nikawa inheritance. So na mimi si tukaombeago na nikabidi sasa imebidi nimerudia form 2 tena fresh. Ilikuwa too hard nyuma mzee, nimerepeat kutoka Raima. Tena hii ni secondary nimerepeat tena.
Ni kurudia rudia tu kila mara.
So hadi unapata watu unasoma nao wewe ni mzee hadi kuwashinda. Unaona hadi ikiwa kwa dara hadi yuko comfortable, lakini ikabidi kitu nimetii hadi nikasoma hadi sasa nikafika form 4. Si ndio nikafanya exam yangu na nikamaliza. Sasa ndio nikatoka huku nje, sasa tuanze kupiga hustle. Lakini bado mimi nakuwa na hiyo story nimeishi taka sana kupatiana juu imeishi ikuwaga bado inanifurahisha sana juu wale student walikufaga mpaka sasa nawakumbukaga sana juu nawaonaga. Sio kitu mimi hadi siwezi taka mtu mwingine ajipata kwa situation nimejipata mimi. Mi naweza ambia hivyo wasee juu manzee ijakuwa tu ati ni soft. Imekuwa too hard.
Okay, ulipitia situation yenye au kutarajia. Acha nikwambie, usiwahi jilaumu ati useme maybe ilikuwa ni ufala ama nini. Kuna sometimes ukipitia shinda sana na uone nikaa kuna do mahali, kuna ka future mahali, msee ukuwa convinced anaona Uomoke.
Kwanza do.
Nani haezi dai kuomoka?
Hey, alafu hii do kwanza, do ni kitu moja mbaya bado. Juu do inaweza fanya ufanye kitu hujaitaka Hujaifanya kwa maisha yako.
Hakuna msee haezi. Hakuna msee haezi dai kuomoka. So mi ukaambiwa ni nini unaona, okay, kwa mwanzo zaidi nini kosa gani unaona maybe unge avoid kufanya na hiyo situation na ingeturn hivyo, like kujipata kwa hizo masheito ndani?
Niona ule kijana kama ningemuavoid juu nilikuwa na mabeshte wengine, lakini wale walikuwa mabeshte tu wa kunipeleka tukacheze ball. Lakini huyu nilionaga ako na do. So huyo kijana kama ningemuavoiding, naona asingejipata kwa situation kama hii. Juu hadi kama ni wale ma student wangekufa. So naona hiyo kitu bado nasikiaga guilty, unaona? Lakini inabidi tu nimetii juu najipa. Hiyo ni situation sizitaka mtu ajipate. Hao watu si wazuri. Na yao ukikula si rahisi.
Kwa hivyo kitu ya ukweli ni ati bad company inaweza kulead to places utarajii.
Eh, bado unaangalia kampani yenye unashinda nayo. Na hadi bado unaweka Mungu mbele kwa vitu zako. Wewe kuwa tu msee wa kuomba. Niliona ule bro yangu wa mtu wa kuomba, si unaona hakuangukiwa na ngori. Sasa hadi mimi ni learn lesson kutoka kwake. Kuomba ni kitu moja ya muhimu sana. Yeah.
Na ukaamua sasa mambo ya God na wewe mnashikana kabisa.
Eh, mi siku hizi hadi mimi naraukaga asubuhi kupanguza viti za kanisa.
Okay.
Eh.
Sawa sawa, at least ilikufungua macho, unaona at least ulilearn ukiwa myoung. Unajua kuna watu wanakuja kufanya hizo vitu kama bado ni wabigi na unaona kaa sasa, tuseme for example, ungekuwa na bibi umeoa nini, unajua unge hesitate, ungempeana tu ama mtoi.
wakiwa Ningempatiana juu ya do.
Eh, so heri tu hivyo ilifanyika hiyo time, at least tushukuru God iliisha.
Haitairudia tena mazee.
Kabisa. So sahii we udo nini?
Sasa mimi ni hustler tu, napigaga tu hustle. Sasa nimefanya course ya carpentry.
Oh.
Eh, huwanga natengeneza tu viti.
Okay.
Eh.
Ah, itajipa itajipa.
Si ndio?
Hawezi jua.
Mimi nasema hadi nikapata soo yangu ya kukula. Nasema tu ni sawa, lakini hey, mi stori za sheitani sizitaka hadi dakika hadi moja. Nikipata soo nashukuru. Yaani kenye umepata tu nashukuru. Juu kuna mwenye hadi hajapata hiyo siku na bado wako. So pia Mungu mbele.
So sawa sawa, shukrani sana na ubarikiwe.
Sawa.